Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya Kilindi mkoani Tanga Sauda Mtondoo amepiga marufuku uuzwaji wa mahindi nje ya wilaya kutokana na kuwepo ukame kwa muda mrefu ili kuweza kuwepo akiba ya chakula cha kutosha katika wilaya hiyo. Akizungumza kwenye baraza la kawaida la madiwani lililofanyika Mei 10 katika halmashauri ya wilaya Kilindi, amesema kutokana na kukosekana mvua za vuli za kutosha, huku mvua za masika zikiwa zimechelewa, hakuna mfanyabiashara ataruhusiwa kutoka na mahindi nje ya wilaya hiyo.
Tumepiga marufuku wananchi wasiuze chakula kwenda nje ya wilaya. Wataweza kuuza ndani humu, tuzunguke ndani ya wilaya yetu ili kuweza kubalance maeneo ambako hakuna chakula, wananchi waweze kupata chakula. Lakini hali itakaporuhusu watu wataendelea na uuzaji wa chakula kwenda nje ya wilaya kama ambavyo ipo kawaida. Tunaamini kabisa tukifanya hivyo tutaweza kuwasaidia wale ambao wana uhaba wa chakula kuweza kupata chakula hiki kidogo kilichopo tulichokihifadhi kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo kwa mwaka huu. Kutokana na misimu ambayo tunaitegemea, sisi huwa tunategemea misimu miwili ya mvua. Msimu wa mvua za vuli na msimu wa mvua za masika. Kwa hiyo kwa kipindi kile cha mazao ya vuli hakuna mazao ya vuli yaliyovunwa, na kama maeneo yaliyovunwa basi mazao ni machache sana. Lakini mvua za masika nazo zimechelewa sana kunyesha kwa mwaka huu, hali ambayo imepelekea hata ile ziada ndogo ambayo ilikuwa imebaki ianze kuonekana inaendelea kupungua kila tunapoendelea siku kuongezeka.
Mwenyekiti halmashauri ya wilaya Kilindi Musa Semdoe amesema kutokana na ukame huo hata mapato ya halmashauri yake yameyumba, kwani wanategemea zaidi mazao ya kilimo katika mambo ya ushuru.
Nataka sasa wapande mazao ya muda mfupi. Hata mahindi ni yale ya mbegu fupi, lakini mihogo na kadhalika. Lakini pia kwa sababu tuna zao la maharage ambao nao ni biashara ya kati katika halmashauri yetu, na lenyewe pia tunaitegemea katika kuhakikisha kwamba tutakapokuwa tunapata basi tuendelee. Lakini hali ya hewa kwa sasa tunaona inakwenda vizuri, lakini bado mavuno hatujajua. Ili tuweze kupata hiyo tathmini yetu lazima tufike mwezi wa 6, tutaona tathmini ya mazao itakavyokwenda, lakini kwa sasa tunasema hali sio nzuri.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Kilindi Glasian Makota amesema licha ya uwepo wa matrekta mengi wilayani humo, amewataka wakulima kuchangamkia fursa ya mikopo ya matrekta ya serikali kwa kufika halmashauri ili kupewa utaratibu wa kuyapata na kuondokana na kilimo cha mazoea cha mkono.
Swala la matrekta, wilaya Kilindi tumefanya vizuri sana kwenye kuhamasisha wananchi wetu kuweza kununua matrekta aina ya Ursus ambayo serikali imekuwa inahamasisha wananchi waweze kupata matrekta kwa ajili ya kuweza kufanya kilimo. Na sisi tuligundua hilo kwa sababu wilaya yetu ya Kilindi tunapakana na wilaya jirani ya Kiteto, na mwaka jana kulikuwa kuna uhaba wa matrekta, kitu ambacho kilichosababisha wananchi wetu wakaja kulalamika mpaka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba wanakosa matrekta kwa sababu matrekta yako wilaya za jirani. Kwa hiyo tukaja tumehamasisha wananchi wetu na niseme tumefanya vizuri. Mkoa wa Tanga tuna matrekta 15 kwa ujumla, lakini katika hayo 15 wilaya ya Kilindi tuna matrekta 13. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tumejitahidi kupiga hatua kwenye kuhamasisha wananchi wetu kuweza kupata matrekta.
Aidha, madiwani wilayani humo wamekiri kwamba hali ni mbaya na kaya nyingi hazikupata mavuno ya kutosha katika msimu wa vuli kama ilivyotegemewa.
Pongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mwanamke jasiri na maamuzi aliyofikia ya kuzuia chakula, na mimi kama diwani wa kata ya Kwemboma ninamuunga mkono kwa 100%. Hali ya kata yetu kwenye swala la chakula sio nzuri, kwa sababu mahindi yote ya vuli na mahindi yaliyolimwa toka Januari, mahindi yote yamekauka na jua, na sasa hivi ndio wananchi wameanza kupanda upya. Hatujui kama hali ya hewa itakuwa nzuri, mahindi hayo yatafika au hayatafika. Kwa hiyo hali ya chakula sio nzuri kwa kata yangu.
Hali ya chakula kwa sasa si nzuri kwa ujumla wake. Kwenye kata yangu ya Kilindi sasa hivi ukienda pale ukiuliza bei ya kilo moja ya mahindi ni shilingi 1000. Kwa maana hiyo gunia shilingi 100,000. Lakini pia hali ya mazao yaliyoko shambani pia tuseme tu tunashukuru kwa sasa hali ya mvua inayoendelea kidogo inaleta matumaini, lakini tayari hali ilishaleta changamoto kubwa. Mimea mingi ilikuwa imekufa na wananchi walikuwa wameanza kukata tamaa. Tunashukuru kwa sababu sasa hivi hali ya hewa kidogo imebadilika, inaweza ikatusukuma mbele, lakini bado haijalishi, hata kama mvua zinanyesha bado hatuna uhakika sana. Kwa sababu sisi kwa mfano kule kwetu msimu kama huu sio wa kupanda mahindi, ni msimu watu wanapalilia wale ambao wamechelewa. Sasa kama mvua zinanyesha, maanake mtu anaingiza mbegu chini, hatuna uhakika kwamba hizi mvua zitaendelea mpaka tuweze kuvuna au ni vipi.
Ni madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi mkoani Tanga akiwa kwenye baraza la kawaida, ambapo moja ya swala lililojitokeza ni mkuu wa wilaya ya Kilindi kupiga marufuku uuzwaji wa mahindi nje ya wilaya hii, na nia kubwa ikiwa ni kuhakikisha wanakuwa na hifadhi ya chakula cha kutosha, huku wananchi wakiwa bado kwenye kilimo. Nikiripoti kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajab Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.